Hola.
Shauri lao, watu watakuja kupigwa hapo, watawekwa ndani, watafanya kila kitu, kwa sababu hawatakubali Yanga kila wanachofanya kitu wanafanyiwa ubaya sana. Haya, Manara, mimi nizania Manara kamvua mtu nguo mbele ya watu, kamdhalilisha. Mabomu yalipigwa watu, sisi tulikuwepo Arusha, mabomu yamepigwa nje kwa sababu ya viongozi watoke, watu wamejazana. Lakini tizama watu wa ajabu, eti kenda na sigara na kibiriti. Uangalie watu kama kibiriti ndio kinakatazwa mtu sigara, kuvutia kwa watu ndio wanakatazwa. Basi wanatafuta sababu nyingi, lakini mtu wa kulaumiwa, waziri wa michezo tunamlaumu sana. Kusema kweli tunakasirika sana, na hatujali kwenda popote, tutakwenda mahali popote panapotakiwa. Tukiambiwa twende kwa, tutapeleka barua sehemu zote, na sisi nadhani tutafanya mkutano kesho wa matawi yote, tutaamua la kufanya.
Kwanza ieleweke, ile mechi ilikuwa Yanga na Coast. Mechi ile ilikuwa Yanga na Coast. Haji Yanga, Wallace Karia Coast. Haya nayasema alishanitamkia kwa mdomo wake ofisini kwake Kijitonyama pale Mtawa. Na kwa bahati nzuri kati ya miongoni watu waliofuatana nayo Motisha alikuwepo, bwana mdogo Jito alikuwepo, Mohamed Sefu Maungu au Sefu Kuta alikuwepo na wengine. Akasema kwa mimi bwana, mimi Coast sio Simba, katika maongezi yetu ya kawaida. Sasa kutokana na tension ile mechi, kila mtu alikuwa na muhemko, wale walibishana. Na kwa bahati nzuri kila mtu alizuiliwa, hawakugusana na halikupigwa bomu hata moja. Haya tukiona tukikaa kimya yataendelea. Tusingependa hayo. Cha msingi nataka watuambie kipengele gani cha kanuni ambao wao BMT imethibitisha, kwa sababu BMT ndio chombo kinachosomea michezo. Tutafikia mahali lazima tutataka kuchambua sheria za michezo zinasema nini. Wasifikie wote kwamba sisi mbumbumbu. Haki zetu za msingi tunazijua.
Haya, kumekucha, kumekucha tena. Hizi ni taarifa ambazo exclusive kabisa tunakuletea hapa, zinatoka kwa wazee wa Yanga kama unavyoweza kuona hapo katika picha, lakini pia mwanzo umeweza kuona video wazee hao wakitoa kauli nzito, wakizungumza maneno mazito sana kuhusu shirikisho la mpira miguu hapa nchini Tanzania TFF. Na hii imekuja tu baada ya kamati ya maadili ya TFF kumfungia au kutangaza adhabu rasmi ya kumfungia msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga, huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara kwa muda wa miaka 2, lakini pia kumpa faini ya shilingi milioni 20. Wazee hawa wamezungumza mambo mengi sana kama unaweza kusikiliza, lakini pia tutakuletea interview yote ya wazee hawa na press conference yao ambayo walikuwa wamezungumza maneno yote, lakini hapa tunakuwekea kipande tu kuweza kuona namna mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi tayari kunakuwa na msuguano huo kati ya TFF na baadhi ya wadau wa Yanga, hasa wazee hao wa Yanga. Kwa hiyo wazee wamezungumza maneno mazito sana kuhusiana na hilo, na moja kati ya kauli ambayo amezungumza amesema kabisa hapa atakuja kupigwa mtu kwa sababu kila kinachofanyika na Yanga kinaonekana sio kitu chema. Wazee hao wakizungumza maneno hayo. Press conference inaendelea pale Jangwani katika makao makuu ya Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo press conference hiyo inaendelea na sisi tuko hapa na kuweza kuona kwamba nakuletea taarifa hizi moja kwa moja. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo limetokea. Wazee hawa wa Yanga wamekuja juu, wamejia juu shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania TFF kwa kupitia ile kamati yake ambayo imetoa adhabu kwa Haji Manara kwa kumfungia miaka 2, lakini pia kuweza kumtoza faini ya shilingi milioni 20. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo wazee hawa wamezungumza. Moja kati ya mambo ambayo wamezungumza ni kwamba wamemfungia Haji Manara kwa sababu wameona kwamba kuna jambo zito linakuja ambalo Manara amekuwa akinogesha shamla shamla hizo za shughuli nzima ya siku ya mwananchi ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8, ambao mwezi ujao tu hapo shughuli hiyo inaendelea, na hiyo inakuwa kilele cha siku ya mwananchi wenyewe wanavyoweza kuita. Siku hiyo ni siku ambayo huwa wanatambulisha wachezaji, lakini pia wanacheza michezo kadha wa kadha, timu yao ya vijana, timu ya wanawake, lakini pia na Yanga yenyewe, ambapo huwa wanacheza timu, wanaalika timu wanacheza nazo. Mara ya mwisho wamecheza na Zana kutoka nchini Zambia, na sasa bado hajasema ni timu gani ambayo anakutana nayo. Kwa hivyo wazee hawa wanaona kabisa kwamba hizi ni taarifa.
Ambazo zinawanyong'onyesha sana za kusema kwamba kumfungia Haji Manara kwa sababu yeye ndiye atakayehusika na shughuli hizo muhimu sana katika siku hiyo ya siku ya wananchi. Sasa hizo ni tamko lao wazee, lakini bado hakuna taarifa rasmi kama Haji Manara mwenyewe ameweza kukata rufaa, lakini tunategemea kuona pia yeye mwenyewe akienda kukata rufaa, kwani amepewa siku 21 za yeye kukata rufaa kutokana na kulingana na hiyo adhabu ambayo amepewa. Kama atakata rufaa pia tutaweza kuwajulisha hapa hapa Real Media. Lakini pia taarifa zingine ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambao wanajiuliza wao kwamba iweje Haji Manara afungiwe miaka 2 alafu na faini ya shilingi milioni 20 wakati kosa hilo hilo watu wengine walikuwa kufanya, kama vile CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye yeye alizozana na maafisa wa TFF wakati mechi ya Simba na Yanga ambapo alizuiliwa kuingia uwanjani, kwani yeye alikuwa na tiketi za VVIP ambaye haruhusiwi kukaa mtoto, yeye alikuwa analazimisha kuingia na watoto. Kwa hivyo waliweza kuzozana na video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii, lakini faini yake ilikuwa 500,000 tu, yeye alipa faini ya 500,000, lakini anashangaa why anakuja kuona kwamba Manara amefanya kosa hilo hilo na yeye kuzozana na afisa TFF, lakini amepewa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanajiuliza na naona kwamba hizi ni hujuma na ni njama zinafanywa na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Hatujapata majibu yoyote kuhusiana na malalamiko hayo ya viongozi wa Yanga lakini na wadau wa Yanga kwamba kwa nini makosa yanakuwa yale yale lakini faini zinakuwa tofauti na watu wamefanya watu wa mpira wale wale. Hizo ni changamoto ambazo zimekuwa zikitokea, bado hatujapata majibu kuweza kuona upande wao wanasema nini kuhusiana na hicho ambacho kinalalamikiwa. Lakini kwa sasa ndo hivyo, wazee wa Yanga wameamua lao, na wazee hawa wakiamuaga jambo lao basi ni hivyo, hakuna mtu wa kuzuia. Kwa muda wote wazee wanaweza kavua kofia hapa, hawa wazee wa Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kipindi kile cha kina Akilimali na ugomvi na kina Manchi, wazee hawa walivua kofia. Sasa hawa wazee leo wameamua wakisema kwamba wao hawakubali kile ambacho kimetokea na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupitia kamati yake ya maadili, lakini pia wamesema wazi kabisa kwamba kuna siku atakuja kupigwa mtu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba rais wa TFF Wallace Karia akikatiza mitaa Jangwani anaweza akapokea kichapo cha kufa mtu kutoka kwa wazee hawa. Sasa hizo ni taarifa tu ambazo sisi tunajaribu kuunganisha doti, kwa sababu kama mtu anasema kwamba atakuja kupigwa mtu, hii inamaanisha moja tu kwamba aliyesababisha hayo yote akikatiza mitaa hiyo basi lazima atakula kichapo. Hayo ni mawazo yetu sisi kama Real Media kutokana na kile ambacho wazee hawa wamesema. Lakini kwa yote tunakushukuru kwa wewe kuendelea kutizama video hizi, lakini pia tunashukuru kwa kushirikiana na JR Mtita TV, na wao wameweza kutupatia video hii na kuweza kuirusha kwako moja kwa moja kwa credit kwao JR Mtita, lakini unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii hasa Instagram pia wanatumia JR Mtita TV, unaweza ukafollow pale. Kwa sisi credit kwao na video hiyo tuna kubali sana kazi ambayo wao wamefanya. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tusubiri kuona wazee hawa kama watavua kofia au watachukua maamuzi gani, na wakichukua maamuzi tutakuletea hapa moja kwa moja.